Yes, huyo ni Joshua Mutale, a man from Zambia. Joshua Mutale, welcome back, brother.
Asante sana.
How was the season?
No, I can't say anything.
I can see you wearing like a ninja.
Yeah.
Well, bienvenue. Ça va? Comment tu le Bwana, leo ni hatari na hao unaona hapa ni wachezaji wa Simba Sports Club ambao wamerejea kutokea pre-season ambayo ilikuwa inafanyika kule Misri na sasa wakiwa wanajiandaa na mchezo wa APR ambao utachezwa siku ya Simba Day. Karibu sana nyumbani.
Asante.
Okay, Jeffa, welcome back, brother.
Thank you, thank you, thank you.
How was the pre-season?
It was fine.
Anything to the fans?
It was good. It was good.
Yes. Jean Charles, bienvenue.
Merci, merci.
Comment était la pré-saison?
Ouais, très bien, très bien, ouais, très bien.
Très bien. On parle des Simba Day, le samedi, quelque chose à votre fanatique.
Ouais, on vous prépare quelque chose.
Anakwambia kwamba kitu kikubwa ambacho kinaenda kufanyika Simba Day, hautaki kukaa mbali ili uweze kukutana na hiyo burudani. And how was the pre-season?
Oh, it was great. It was great.
We heard that you had a lot of matches, almost 3 matches. Are they enough for you before the league starting?
Pre-season is already finished, so we are ready for the league.
Yes.
We don't need many matches to be ready.
We are heading to Simba Day. Anything to your fans?
They should just wait and see what we have in store for them.
Thank you so much. Wachezaji bado ni wengi sana na huyu ni golikipa wa Simba ambaye naye alikuwa kule. Unajua kwamba hii ni pre-season ambayo kwa sasa hivi wachezaji wamerejea Tanzania, na nikukumbushe kwamba Simba Day ni tarehe 3 siku ya Jumamosi kuanzia majira ya saa 4 asubuhi mpaka kipute kitapoanza dhidi ya APR. Na as Crown Media tutakuwa tunakujuza kile ambacho kitakuwa kinahusika kuanzia majira hayo mpaka mwisho wake. Stay tuned, wachezaji bado ni wengi na tutakujuza kutoka kwa kila mchezaji.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.